Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Serikali ya Zanzibar yaeleza kuwafidia nyumba bora wananchi wanaotoa maeneo yao kupisha mradi wa maendeleo. Mwanamke mwenye umri wa miaka 22 mkoani Ruvuma auawa kwa kupigwa na mume wake baada ya kumnyima unyumba. Katika habari za kimataifa, watu 82 wafariki dunia katika siku tatu za ghasia kidini nchini Pakistan. Karibu mtazamaji, na moja kwa moja tuanze na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuanzia sasa serikali itawafidia nyumba bora wananchi wanaotoa maeneo yao kupisha miradi ya maendeleo. Kwa taarifa tuungane na Mrisho Mapeo.
Rais Dr. Mwinyi amebainisha hayo alipozindua mradi wa mauzo ya nyumba za Chumbuni zilizojengwa na Shirika la Nyumba Zanzibar, ambapo ameeleza kuwa jitihada hizo zimekuwa ni endelevu awamu tofauti zilizoanza baada ya mapinduzi ya Januari 1964 chini ya uongozi wa hayati Abeid Amani Karume. Aidha, amewahakikishia wananchi kuwa serikali itaendelea kutafuta fedha zaidi za kuendeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa nyumba za makazi maeneo mbalimbali, huku akizisisitiza taasisi za fedha zilizopo kufanya kazi kwa ukaribu na Shirika la Nyumba ili kufanikisha adhma hiyo. Sanjari na hayo, amesisitiza Shirika la Nyumba la Zanzibar ZHC kuendelea kutafuta soko la nyumba zinazojengwa, kwani ni wajibu pamoja na kuwa na nyumba nyingine za kuwakodisha wananchi.
Hili ni wazo zuri na shirika hapa linatekeleza moja kati ya majukumu yake ya kuhakikisha nyumba zinazojengwa wanazitafutia soko na kupata wateja wa kuzinunua. Na hili linawezekana, na tunayo mifano ya nyumba 72 za Mombasa hapa Unguja na nyumba 8 za Mabatini Chake Chake Pemba ambazo tayari zimeshanunuliwa zote kabla hata mradi haujakamilika.
Akitoa taarifa ya kitaalamu ya mradi huo, mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba Zanzibar Sultani Saidi ameeleza kuwa mradi huo ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2020-2025 ya kuimarisha nyumba za makazi na utakuwa na nyumba 3,000 na shirika limekusudia kuendeleza miradi mikubwa ya kimkakati.
Shirika la Nyumba kwa sasa linakwenda kwenye mwelekeo mpya wa kubuni na kutengeneza miradi mikubwa ya kimkakati ya ujenzi wa nyumba za kisasa katika kipindi kifupi kijacho, ukiwemo mradi wa nyumba za Kikwajuni unit nyumba 1095, Kisakasaka B 548, Kisakasaka A 240, Saateni 209, Mabaoni Mfikiwa Pemba 180, Nyamanzi 120, Kiembe Samaki 24. Hatua ambayo inatokana na maagizo yako na ahadi zako za kutarajia kuliwezesha Shirika la Nyumba kulipa mtaji wa zaidi ya shilingi bilioni 30 ili liweze kutekeleza miradi yake mikubwa ya ujenzi itakayosaidia kubadilisha taswira nzima ya mji wa Zanzibar.
Naye Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi Rahma Kasim Ali ameeleza kuwa kuanzishwa kwa idara ya maendeleo ya makazi kutaleta chachu ya utekelezaji wa sera ya makazi itakayoleta mafanikio.
Moja ya maendeleo ya makazi ambayo imeanzishwa wakati wako awamu ya 8, na ilikuwa idara hii haipo, lakini lengo hasa ni kutuletea makazi bora kwa wananchi wako. Kwa hivyo idara ile kwa sasa hivi tumeanza kutengeneza sera ya makazi na sera ya mipango miji kupitia, itakuwa ni sera moja ambayo hiyo itapelekea wananchi kupata makazi bora.
Asante sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi ameonya baadhi ya watu wanaoanzisha makanisa nchini na kwenda kinyume cha matakwa ya sheria zilizowekwa, hatua inayosababisha taharuki kwa jamii kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Taarifa tuungane na Daniel Smelta kutoka Mbeya.
Hayo yamesemwa na Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi akiwa jijini Mbeya katika ibada ya kumsimika mwangalizi wa makanisa ya Baptisti kanda ya Nyanda za Juu Kusini Magharibi, ikiwa ni ishara ya ushirikiano wa kanisa na serikali.
Ya dini mashuleni, shule za sekondari, shule za msingi, hasa katika kipindi hiki ambacho yamezuka madhehebu mengi au imezuka mivumo mingine, hata nashindwa kusema mivumo ambayo imekuja na majina ya ajabu ambayo hata unaweza ukajiuliza haya yanaakisi Kweli yale yaliyo katika Biblia, lakini pia ufundishaji wa Biblia, ufundishaji wa Biblia. Kwa hiyo hilo ni waombe sana sana sana.
Kwa upande wake, Askofu Mkuu wa Kanisa la Baptisti Tanzania Arnold Mole ametoa ujumbe kwa viongozi wa serikali na wa dini juu ya wito baada ya kuwataka wanasiasa kujua maana ya wito, huku mkuu wa wilaya Mbeya Beno Malisa akisisitiza amani kwa Wakristo kwa ujumla.
Kuita kuingia kwenye siasa ingia, ila kama hujaitwa usiingie kwa sababu ya tamaa zako. Kama Mungu amekuita katika eneo fulani, uwe mwaminifu, kijua siku moja nitatoa hesabu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anatakiwa aonekane kila eneo, Mungu aonekane popote pale. Kama Mungu amekuita wewe ni mfanyabiashara kule sokoni, Mungu aonekane kule sokoni. Watu wajue huyu mama anamcha Mungu. Wito wa jumla.
Tunafahamu kanisa ni chemchemi ya amani, ni nyumba ya amani. Niwaombe kwa heshima ya ibada hii tuendeleze amani hiyo ndani ya jiji hili la Mbeya.
Baadhi ya waumini wa kanisa hilo wametoa nasaha kwa Watanzania katika kuhakikisha amani na kuwepo nchini pamoja na kulinda maadili katika nchi yetu.
Kuwepo dini au mkakati ambao viongozi wa CCT wote waunganishe vijana kuwaelekeza mambo mazuri ambapo yatatoa changamoto nyingi ambazo zinatukabili sisi vijana na watoto wadogo wanaokua, ili walelewe katika malezi mazuri.
Sisi kama vijana na Wakristo wa Tanzania tuwe na namna ya kuheshimu dini na kufuatilia dini zetu, kwa sababu dini zetu ndizo ambazo zinatuasa na kusisitiza kufata matakwa mazuri.
Ni kanisa la Baptisti lililopo katikati ya jiji la Mbeya, na katika kanisa hili leo kulikuwa na huduma ya kuweka wakfu askofu pamoja na wasaidizi wake. Lengo lilikuwa ni kuwasimika ili waweze kutekeleza majukumu ya kitumishi. Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Shukran sana Daniel Smelta na taarifa hiyo. Mwanamke mwenye umri wa miaka 22 aliyefahamika kwa jina la Ponsiana Kapinga, mkazi wa kitongoji cha Mbiro, kijiji cha Kizuka, kata ya Kizuka, halmashauri ya wilaya Songea mkoani Ruvuma, ameuawa kwa kupigwa na mume wake kwa kitu kizito kichwani baada ya kumnyima tendo la ndoa. Taarifa na mwanahabari wetu Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Akizungumzia kuhusu tukio hilo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Marco Chilya amemtaja mume wa marehemu anayefahamika kwa jina la Martin Hyera ambaye kwa sasa anasakwa na polisi kutokana na kukimbia baada ya kutekeleza mauaji. Amesema baada ya kutekeleza mauaji, mtuhumiwa alimpigia simu shangazi yake aitwaye Paulina Nchimbi na kumjulisha kuwa amemuua mke wake, huku sababu ikiwa ni kunyimwa unyumba kwa muda mrefu.
Mwanamke anayefahamika kwa jina la Ponsiana Dastan Kapinga, huyu ana miaka 22, mkulima, mkazi wa kitongoji cha Mbiro, aliuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani juu ya jicho la kushoto hadi kichwa na kubonyea na mume wake aitwaye Martin Hyera baada ya kunyimwa unyumba. Taarifa ya awali ni kwamba wawili hao walionekana alfajiri wakikimbizana, huku mtuhumiwa yani Hyera akiwa ameshika mpini wa shoka kisha kutekeleza mauaji hayo.
Katika tukio jingine, Kamanda Chilya amesema kufuatia operesheni zinazoendelea kufanywa na jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma, wamefanikiwa kukamata gari aina ya Toyota lenye namba za usajili T185 EXB likitokea Songea kwenda Njombe na watuhumiwa wawili akiwemo dereva na mfanyabiashara wakiwa wanasafirisha dawa za mifugo aina tofauti zilizodhaniwa kuwa ni bandia zenye thamani ya shilingi milioni 78,900,000.
Baada ya kukamatwa dawa hizo, jeshi la polisi kwa kushirikiana na timu ya wataalamu wa ukaguzi wa dawa kutoka Tanzania Medicine and Medical Devices Authority TMDA ulifanyika uchunguzi na kubaini kuwa dawa hizo zimeingizwa nchini kinyume na sheria kupitia njia za panya, na kwamba baadhi ya dawa hizo ni bandia na nyingine zipo chini ya kiwango kwa mchanganyiko ufuatao. Dawa ambazo hazijasajiliwa kabisa kutumika nchini ni aina 7, Lakini zipo dawa bandia za mifugo za aina tatu. Aina ya tatu ni dawa zilizosajiliwa lakini hazina kibali cha kuingizwa nchini,
Aidha, Kamanda Chilya ametoa wito kwa wananchi mkoa wa Ruvuma kujitokeza kwa wingi tarehe 27 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo amesema jeshi la polisi mkoa wa Ruvuma limejiandaa vizuri katika kuendelea kutunza amani katika nyakati zote za uchaguzi.
kwani ni haki yao ya kikatiba, na jeshi la polisi tunawahakikishia usalama na kutoa wa kutosha kwa kipindi chote cha kampeni za uchaguzi huu, lakini vile vile wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Shukrani sana Innocent Horomo na taarifa hiyo. Tanzania na Burundi zimetiliana saini makubaliano ya uimarishaji mipaka ya kimataifa kufuatia kukamilika kwa kikao cha kamati ya pamoja cha wataalamu JTC kati ya Tanzania na Burundi kilichofanyika kwa siku 5 mkoani Kigoma. Taarifa tuungane na Nancy Ibrahim.
Utiaji saini makubaliano hayo umefanywa kati ya kiongozi wa timu ya Tanzania ambaye ni mkurugenzi msaidizi idara ya upimaji na ramani Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Samuel Katambi na Meja Jenerali Mbonimpa Maurice ambaye ni kiongozi wa timu ya wataalamu kutoka nchini Burundi. Akizungumza wakati wa utiaji saini makubaliano hayo, mkuu wa timu ya Tanzania Samuel Katambi amepongeza michango ya washiriki wa kikao cha pamoja cha wataalamu ambapo amesema mipango hiyo imelenga kujenga uhusiano mzuri wa nchi mbili za Tanzania na Burundi na kuimarisha mipaka ya nchi hizo mbili. Aidha, ametaka yale waliokubaliana kwenye kikao hicho cha JTC yatekelezwe ili kufikia malengo na hatimaye kukamilisha kazi ya uimarishaji mpaka wa kimataifa kama ilivyopangwa.
Kwa hiyo niwapongeze wote kwa michango yenu mizuri kwa ajili ya kujenga na kuimarisha undugu na urafiki kati ya nchi zetu mbili kwenye swala la kuimarisha mpaka wa nchi zetu. Lakini kikubwa kabisa yale ambayo tumekubaliana tuweze kuyatekeleza.
Naye kiongozi wa timu ya wataalamu kutoka nchini Burundi, Meja Jenerali Mbonimpa Maurice amewashukuru washiriki wa kikao hicho cha wataalamu kutoka JTC kwa kuimarisha kazi kwa pamoja kama alivyoeleza kuwa imekuwa ya mafanikio. Kwa mujibu wa Meja Jenerali Mbonimpa, serikali ya Burundi iko tayari kufanyia kazi waliokubaliana ikiwemo mpango kazi wa utekelezaji kazi ya uimarishaji mpaka wa kimataifa kati ya Tanzania na Burundi. Wakati wa kikao cha kamati ya pamoja cha wataalamu JTC, wajumbe walipata fursa ya kutembelea mto Malagarasi na vijiji vya Bukililo na Kayayenzi upande wa Tanzania na kijiji cha Kamusha nchini Burundi kwa lengo la kujionea hali halisi ya maeneo hayo.
Asante sana Nancy Ibrahim na taarifa hiyo. Serikali mkoani Dar es Salaam imefanya bonanza la kuhamasisha wananchi kujitokeza kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajika kufanyika Novemba 27 mwaka huu, kwani uchaguzi huo ni muhimu katika maendeleo kuanzia ngazi ya mtaa. Mrisho Mapeo ana undani wa taarifa.
Bonanza hilo la michezo mbalimbali lilitanguliwa na matembezi na mbio za pole kutoka uwanja wa Uhuru hadi uwanja wa Mwembe Yanga wilayani Temeke na kisha michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu na netball. Akizungumza katika bonanza hilo lililoandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya mkuu wa mkoa, katibu tawala wa mkoa huo Dr. Toba Nguvila amesema nia ya serikali ni kuimarisha upatikanaji wa huduma kuanzia ngazi ya mtaa, hivyo uchaguzi huo ni muhimu. Aidha amesema kuwa ili kufikia lengo la kupata viongozi kuanzia ngazi ya mtaa ni muhimu kwa kila mtu aliyetimiza umri wa miaka 18 kushiriki kupiga kura Novemba 27, huku akimshukuru na kumpongeza Rais Dr. Samia kwa kuimarisha amani.
Kwa hakika hii ni nafasi nzuri na niwahamasishe sana wote tulioshiriki hapa na hata hawa wanaonisikiliza walioko majumbani kuhakikisha kwamba tarehe 27 sote tunashiriki kwenda kupiga kura ili tumpate kiongozi ambaye tunamtaka katika mitaa yetu kwa maana ya mwenyekiti, lakini katika mitaa yetu kwa maana ya wajumbe wa serikali za mitaa. Mkifanya hivyo mtakuwa mmetimiza haki yenu ya msingi ya kidemokrasia ya kupata viongozi makini watakaotuvusha kwa miaka 5 inayokuja.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya Temeke Jomari Mrisho Satura amesema uchaguzi huo ni dira ya maendeleo ya wananchi kuanzia ngazi ya mtaa, na kuongeza kuwa sanjari na kuhamasisha uchaguzi ni muhimu vijana kujifunza mifumo ya uongozi.
Huu unaenda kujenga uongozi utakaowezesha wananchi kujipangia maendeleo na kushiriki katika harakati za kujiletea maendeleo wao wenyewe. Kwa hiyo ni uchaguzi mkubwa ambao unaenda kugusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Lakini tunaamini kwamba katibu tawala yuko hapa na sisi viongozi wengine tuko hapa. Kesho kutwa sisi hatutokuwepo hapa. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuendelea kuwarithisheni ninyi vijana kujua mambo haya, kujua itifaki hizi na shughuli hizi za kiserikali, kwa sababu tunaamini baadaye ninyi ndio mtakuwa mmekaa katika meza hizi.
Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unaosimamiwa na Wizara ya TAMISEMI utafanyika Novemba 27 mwaka huu baada ya kuhitimishwa kwa kampeni za wagombea Novemba 26.
Shukrani sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Imeelezwa kuwa kwa muda wa kipindi cha robo ya kwanza na pili ya mwaka wa fedha 2024/25, Halmashauri ya Manispaa Songea mkoani Ruvuma imetumia zaidi ya shilingi bilioni 33 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo mbalimbali ya manispaa hiyo. Kwa taarifa tuungane na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Haya yamebainishwa na mstahiki meya wa manispaa ya Songea Michael Mbano. Amesema fedha hizo zinatoka katika vyanzo mbalimbali vya mapato ikiwa mapato ya ndani na mapato toka serikali kuu. Amesema katika kuinua sekta ya elimu, ujenzi wa miundombinu ikiwemo madarasa, vyoo na madawati unaendelea, lengo ikiwa ni kuwajengea wanafunzi mazingira mazuri ya upatikanaji wa elimu, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Fedha ambazo zimewekezwa kwenye miradi ni zaidi ya shilingi bilioni 33. Na maeneo makubwa ambayo sasa hivi tunaendelea ni ujenzi wa madarasa, lakini vile vile katika kipindi hiki tutajikita katika kupunguza tatizo la madawati. Katika mwaka huu wa fedha tumewekeza nadhani zaidi ya shilingi milioni 210. Katika maana kwamba kila kata kutokana na mapato ya ndani tumeitengea milioni 10 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati, viti vya na meza za walimu. Kwa shughuli hizi ambazo zinaendelea, ni kama naweza kusema kwamba ndo tuko mwisho wa utekelezaji wa ilani yetu ile ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia zile ahadi ambazo tuliziahidi kwa wananchi na utekelezaji jinsi ulivyo, sasa hivi tayari tuko zaidi ya 95%.
Shule ya sekondari Ruvuma ni moja kati ya shule nufaika ambayo imepokea jumla ya kiasi cha shilingi milioni 278,400,000 fedha toka serikali kuu kwa ajili ya ujenzi wa madarasa vyumba 11 na matundu 8 ya vyoo vya kisasa yenye kuzingatia uhitaji wa mahitaji maalum kwa wasichana. Wakizungumzia ujenzi huo, walimu na wanafunzi wameishukuru serikali na kusema kuwa kukamilika kwa mradi huo kutasaidia kuimarisha ufaulu kwa wanafunzi katika mitihani ya ngazi ya kitaifa.
Kwa ujumla inatutengenezea mazingira mazuri ya kufundishia, pia na watoto wenyewe itawajengea kwamba mazingira wamejengewa mazingira mazuri ya kujifunzia.
Napenda kuishukuru serikali yetu kwa kuweza kutujengea vyoo vipya na haya madarasa mapya ambayo yataweza kutusaidia tuweze hata kusoma usiku. Miundombinu hapa imeboreshwa tofauti na hapo mwanzo.
Kutoka manispaa ya Songea mkoani Ruvuma, Innocent Horomo wa TVE.
Shukrani sana Innocent Horomo na taarifa hiyo. Wakati Tanzania ikiwa inaendelea na utekelezaji wa mkakati wa kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, wadau mbalimbali wameendelea kuunga mkono jitihada hizo, huku wakisisitiza Watanzania kuendelea kutumia nishati safi ya kupikia kutokana na faida zilizopo kiafya. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Mmoja wa wadau hao ni mwandaa maudhui ya mapishi mtandaoni kutoka nchini Kenya, Dennis Ombachi, ambaye ni raia wa Kenya akiwa amefika nchini Tanzania kwa ajili ya kushiriki tamasha la chakula la Coca-Cola Food Festival, ambaye amesema hatua ya Rais Dr. Samia ya kuwa kinara kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ni cha kuigwa mfano kwa mataifa hayo mawili ya Kenya na Tanzania kutokana na manufaa ya nishati safi ya kupikia.
Nimepika hapa na gesi which nimefurahia sana kuona Watu wana embrace green cooking, green energy. Kwa sababu especially nyakati ambazo tunaishi za global warming, nini nini, climate change and everything, misitu zetu zinapotea. So tumia makaa kwa kiasi, use green energy, gasi, it cooks faster, it's healthy. Ukiwa na watoto nyumbani haitawaharibu kifua. So for me, gesi, green energy is the way to go.
Aidha, Ombachi amesema sekta mapishi imekuwa na mchango mkubwa katika kuzalisha ajira nyingi za vijana licha ya kuwa na changamoto ambayo ni namna ambavyo inachukuliwa kwa kundi la wanaume kushiriki, ijapokuwa inaweza kuwa mkombozi kwa vijana wengi.
Mojawapo ambayo vijana wanaweza jitafutia ajira, cause kama hii pia mimi nimejiajiri kwa hii sekta na ni kitu ambacho nilijifunza. So I think advice yangu kwa vijana ni tusijilimit kwa kimawazo vitu ambavyo tunaweza fanya. Unaweza pika, unaweza kuwa fundi carpenter, unaweza kuwa fundi wa nguo. As long as uko mtandaoni, you never know when your time to shine is, and you never know who's watching. So just keep posting, as I always say, haujui nani ana watch, you never know when your day comes.
Hata hivyo, TV ya Habari imezungumza na vijana mbalimbali ambao wamejiajiri kupitia sekta ya upishi wakiwa ni washiriki wa tamasha la chakula la Coca-Cola, ambao nao wamesema tamasha hilo limeweza kuwaletea wateja wapya, huku akisisitiza Watanzania kuendelea kumuunga mkono Rais Dr. Samia katika kampeni yake ya nishati safi ya kupikia.
Kwenye swala la kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye nishati safi, kwanza tunamshukuru. Mazingira ya biashara kwanza ni mazuri, tunafanya biashara, hatuna bughudha na mtu, tuna amani, lakini pia hatutumii tena mikaa, tunatumia gesi. Ukiacha labda kwenye kuchoma choma tu ndio utatumia mkaa kidogo, lakini pia sasa hivi tunahama huko, tunaanza kuchoma kwa kutumia gesi. Kwa hiyo tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za kusapoti nishati safi ambayo na sisi FoodX tunaitumia ili kuwapa wateja wetu bidhaa au chakula ambacho ni salama na bora kwao.
Faida na kusaidia kuhusu nishati ya gesi. Gesi inasaidia kwa ajili ya kupunguza kwanza uchafuzi wa mazingira na pia kwa ajili ya kupunguza ile mambo yanaitwa deforestation, ukataji wa miti, kwa sababu ukitumia gesi haitumii miti, tofauti na mkaa na kuni. Hicho ndio kitu tunachofanya sisi hapa, tunatumia gesi kwa ajili ya kusapoti hilo swala la nishati mbadala.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Kamila Mbwana, tupate mapumziko mafupi kisha tukirudi tutakuja kuzitazama habari za kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 82 wafariki dunia katika siku tatu za ghasia kidini nchini Pakistan.